Ilitokea nini?
Mi kuna siku tu kwa sababu tulikuwa mstari wa mbele kwenye maombi. Sasa siku hiyo ndo nilikuwa nimetoka kwenye maombi, ndo nikawa narudi sasa. Sasa hapo nje ndo tulikuwa tuna usafiri wetu fulani wa pikipiki. Sasa kuna jamaa mmoja mshirika wa hapa akawa bado anazungumza na mtu. Sasa mimi nikamwambia nisubiri kidogo, basi mimi nakusubiri kidogo hapo nje kwa sababu wewe bado unaongea hapo, ukishatoka utanikuta hapo, mimi nakusubiri. Sasa wakati pale namsubiria, ndo hapo nikaona gari inakuja kwa kasi. Sasa mimi ile gari ilivyokuwa inakuja ndo nikawa sijajua kwamba kwa sababu ilikuwa inaingia upande wa huku, kumbe alikuwa tayari kashafeli sijui barabarani. Sasa mimi nikafikiri labda inaingia huko kanisani. Sasa kumbe ikawa imeshamshinda, nikashangaa moja kwa moja apitiza moja kwa moja akaja kugonga zile nani, ule wigo ule ambao ndio unatenganisha kati ya barabara na sehemu za kupaki magari pale, ndo akaja kugonga moja kwa moja.
Akagonga miguu,
Aligonga nani ule ukuta. Sasa yale matofali ambayo yako na nondo yakadondokea kwenye miguu, miguu yote ikavunjika.
miguu yote miwili ikavunjika, ukadondoka.
Yote miwili ikavunjika, ikadondoka.
Walipopima wakakuta kote kulivunjika,
Miguu yote ilikuwa imevunjika.
ndio ukashindwa kutembea sasa bila haya. Oh, umeanza kuyatembelea haya mwezi gani?
Sasa kuanzia mwezi wa pili.
Si wa pili. Hebu ulikuwa unatembeleaje haya Francis? Ulikuwa unatembelea hivyo? Francis alikuwa anaenda hivyo baada ya ajali mbaya. Kwa miezi yote hii amekuwa analia tu, lakini kuna wakati wa kulia, tena kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza, tena kuna wakati wa kucheza. Yesu amesema, njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Francis amepumzishwa leo. Hebu chukua mgongo mwenyewe atupe. Yeah, piga Yesu